Naam bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unatazama video hii. Mimi niseme tu asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapokuwa zimejili. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, na basema mitandao ya kijamii na maanisha mtandao kama Instagram, YouTube, Twitter, Facebook na mingine mingi, bila shaka utakuwa umeshakutana na ile taarifa ambayo inasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga wamemtambulisha kocha mpya msaidizi. Na kupitia kwenye moja kurasa zake za Instagram, klabu ya Yanga waliweza kuchapisha taarifa ambayo ilikuwa inamuonesha kocha huyo akiwa ameshika jezi mpya ya klabu ya Yanga ikiwa na maneno ambayo yalikuwa yameambatana na picha hile likiwa nasema kwamba karibu timu ya wananchi, kocha msaidizi Moussa Ndao kutoka Senegal. Hii ni taarifa ambayo uongozi wa klabu ya Yanga waliweza kuiposti kunako mtandao wao wa Instagram wakiwa wanamkaribisha kocha huyu mpya akaribie kunako chama hilo la wananchi wa Jangwani. Taarifa hii iliweza kuzua gumzo kwa wapenzi wengi wa soka, hasa wale wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wenyewe hawajafahamu kipi ambacho kilikuwa kimetokea. Tunafahamu ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga kwa sasa ni Gamondi, Miguel Angel Gamondi, na msaidizi akiwa CEDRIC KAZE, ambapo CEDRIC KAZE ni kocha msaidizi tangu alipokuwepo Profesa NASREDEEN NABI, kwa maana kwamba NASREDEEN NABI yeye ameondoka kwenye klabu ya Yanga, lakini CEDRIC KAZE amesalia kunako klabu ya Yanga. Hapakuwa na official taarifa yoyote ambayo ilikuwa inasema kwamba CEDRIC KAZE ameachana na klabu ya Yanga, lakini mara ghafla kukawa na hii taarifa ambayo uongozi wa Yanga walitangaza kusema kwamba kocha huyu kocha yule CEDRIC KAZE hakuna sehemu ambayo klabu ya Yanga walitangaza kusema CEDRIC KAZE sio kocha tena msaidizi wa klabu ya Yanga, lakini wao walichotangaza huyu Moussa Ndao kutoka nchini Nigeria, Moussa Ndao ni kocha msaidizi kutoka kwenye benchi, kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga. Lakini ningejaribu kufuatilia komenti za wanachama wa klabu ya Yanga na baadhi ambao wameweza kuifuatilia kwa ukaribu kabisa taarifa ambayo uongozi wa Yanga waliweza kuiposti. Huyu jamaa anaitwa Akili 5000, yeye alisema huyu kocha namjua, anaweza kufundisha mtu hata akiwa amelala nyumbani kwake. Haya ni maneno ya kishabiki. Huyu jamaa moja kwa moja inaonyesha kwamba yeye ni mshabiki wa klabu ya Yanga. Moja kwa moja anajaribu kumpa maua kocha huyu msaidizi wa klabu ya Yanga. Mwingine akasema kwamba hii safi sana. Huyu naye alijaribu kusifia kile kitu ambacho walikuwa wameweza kukiposti uongozi wa klabu ya Yanga. Nana Dolis alisema huyu si alifundisha Shaga Maji. Huyu alikuwa anaonyesha kama vile anamfahamu kocha huyu. Mwingine alikwenda mbali zaidi akasema welcome to citizens, kwamba karibu kwa wananchi, huyu ni Chewe Ali. Mwingine alisema kwamba kwa hiyo tunaweza kulala, alijaribu kuwauliza uongozi wa klabu ya Yanga. Hii waliweza kuwauliza kwa sababu mapema kabisa majira ya saa ngapi, majira ya masaa mawili yaliyopita, sasa hivi ni saa 5, ina maana kwamba majira saa 3 uongozi wa klabu ya Yanga waliweza kutoa taarifa, alisema mwananchi usilale, kaa tayari kunako Simba App majira saa 5 kamili kuna taarifa tunakuja kuiposti. Baada ya pale wakaweza kutoa taarifa nyingine wakasema kwamba wananchi endeleeni kusubiri, endeleeni kusubiri, mwananchi umeshaitembelea benki. Hiyo ni taarifa ambayo ya pili waliweza kuiposti kunako peji hiyo ya klabu ya Simba, klabu ya Yanga kumlazi. Kwa hiyo shabiki mwingine alijaribu kuuliza kwamba kwa sasa tunaweza kulala, na nikienda mbali zaidi mwingine alisema huyu ni kocha au shehe, ila timu za bongo bwana kubakia kwenye ubora wao ndani misimu mitatu miwili mfululizo ni dhambi kwao. Sikutegemea kama Yanga watadrop hivi. Huyu jamaa naye alijaribu kuonesha kwamba amechukizwa juu ya kitendo ambacho uongozi wa klabu ya Yanga walikifanya kuweza kumtambulisha kocha mwingine. Nikwambie tu kwamba hakuna official announcement ambayo klabu ya Yanga aliweza kuitoa kuhusiana na kocha wake msaidizi CEDRIC KAZE kwamba ameachana na uongozi wa klabu ya Yanga ama unaendelea. Lakini kwenye pitapita yangu majira fulani hivi niliweza kupita nikaona taarifa ambayo ilikuwa inasema kwamba aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga CEDRIC KAZE ameitolea Nje ofa ya kuwa kocha msaidizi wa klabu ya APR ya Rwanda. Miamba hiyo ya Rwanda ambayo taarifa zinasema inakamilisha mipango ya kumchukua kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems alikuwa imempa ofa Kaze ya kuwa kocha msaidizi, lakini Kaze amechomoa na sasa yuko zake Canada amepumzika. Kaze amemaliza mkataba wake kwa miamba ya Yanga na kuafikiana kwa makubaliano kwamba kuto kuendelea, na sasa amerejea Canada ambapo kabla alikuwa akiishi. Hii taarifa inasema kwamba huyu CEDRIC KAZE ambaye alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga ameondoka, kwa maana kwamba wameshamalizana yeye na uongozi wa klabu ya Yanga, mkataba wake umeisha na ameelekea nchini Canada. Kwa hiyo kwamba kuna taarifa zingine ziko zinasema uongozi wa APR waliweza kumpa ofa ya kusema kwamba tunakuomba uwe kocha msaidizi wa timu yetu, lakini CEDRIC KAZE amekataa. Tujafahamu kwamba kwa nini CEDRIC KAZE amekataa ama tujafahamu kwa nini APR walipeleka ofa kwa CEDRIC KAZE. Mimi nikusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, tunachokifanya sasa hivi ni kujaribu kumtafuta moja kati ya viongozi muhimu kabisa kunako uongozi wa klabu ya Yanga waweze kutuambia juu ya taarifa hii ambazo zimechukua taswira mpya kunako michezo nchini. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu na nafasi ya kuweza kuongea lolote kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, kusema kwamba klabu ya Yanga imeweza kumtangaza kocha msaidizi Moussa Ndao aweze kuchukua mikoba ya CEDRIC KAZE. Wewe unaonaje, ni mtu sahihi kuungana na kocha Gamondi kuweza kukinoa kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga? Hebu tuambie hapo kunako comment kile ambacho unahisi kitakuwa ni sawa zaidi, lakini kubwa zaidi ni kusihi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.